Yesu makofi na vigelegele. Naomba tukae. Luka 1:39, alafu tutaenda kwa Mathayo kama muda utaruhusu.
Luka 1:39. Basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elisabeti. Ikawa Elisabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elisabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, ninachotaka kukuonyesha pale na leo kipengele ninachotembea nacho kinasema, kichwa kikuu ni kwamba acha Mungu akionyeshe kile cha thamani kilichoko ndani yako. Lakini katika kipengele hiki cha leo, kile cha thamani kinaweza kikabadilisha historia ya maisha yako. Kile cha thamani kilichoko ndani yako kinaweza kikabadilisha historia ya maisha yako. Maisha tulio mambo masomo tuliyosoma pale ni kwa habari ya Mariam na habari ya Elizabeth. Hawa mama wote wawili katika mazingira ambayo wao hawajielewi. Elizabeth alibeba cha thamani ndani yake, Mariamu alibeba cha thamani ndani yake. Elizabeth ni yule mama ambaye ni mke wa Zekaria, ambaye alichelewa kupata ujauzito au alichelewa kupata mtoto. Alipata ujauzito katika enzi ya uzee wake. Lakini Mariamu na Elizabeth ni mtu na binamu yake kwa mujibu wa maandiko. Kitu cha ajabu ambacho nakiona pale, wakati Mariamu ameenda kwa binamu yake Elizabeth, anaenda kumsalimia. Aliposalimia tu namna hii, ndani ya Elizabeth kuna kitoto kilicheza ndani. Sasa kitoto maana yake nini kwa lugha ya somo ya leo? Kile cha thamani kilichopandwa ndani ya Elizabeth. Unasema Eluruma, unajuaje kama kilichoko ndani ya Elizabeth ni cha thamani? Thamani ya Elizabeth ni kwa sababu ya kile alichokibeba. Historia ya Elizabeth haijaandikwa kwa sababu yeye ni mke wa kuhani. Historia ya Elizabeth iliandikwa kwa sababu ya Yohana Mbatizaji. Umaarufu wa Yohana, umaarufu wa Elizabeth au kujulikana kwa Elizabeth si kwa sababu ya mume wake ni kuhani. Walikuwepo makuhani wengine ambao kwenye maandiko hawakuandikwa na hawakuwa na sifa kama Zekaria. Zekaria alijulikana moja kwa sababu ya mke wake alizaa uzeeni, lakini jambo la pili alichokibeba Elizabeth ndicho kinachomtambulisha kwenye maandiko, na kwa sababu kinamtambulisha akapata kujulikana mpaka leo. Sikiliza, alipofika Mariamu akamsalimia Elizabeth. Mariamu amebeba cha thamani, Elizabeth amebeba cha thamani, vitu vya thamani kikakutana. Biblia inasema ya kwamba waliposalimiana tu namna ile, kitoto kilicheza ndani ya Elizabeth. Sikiliza, Elizabeth anasema imekuwaje? Mama wa Bwana wangu amenijia kwa namna hii. Sikiliza, kinachoongea ndani ni Yohana anaongea ndani, Roho Mtakatifu anamtumia Yohana aliyeko ndani. Vya thamani.
Vilivyokutana. Sikiliza, Elizabeti anatambulishwa kwamba umebeba kitu cha thamani. Sikiliza kinachoendelea, utasoma habari za Elizabeti pale mbele, lakini kilichoendelea tena pale kwa habari ya Mariamu. Mariamu saa hiyo hiyo akajaa Roho Mtakatifu akasema, Bwana. Rudia ile mstari pale, utaona kitu cha ajabu ambacho watu wengi hamsomagi kwa staili ya namna hii. Rudia pale chini, Mariamu, maneno ya Mariamu pale, maneno yaliyoandikwa pale yamefupishwa pale, andika, soma mara moja.
Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana,
Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana
na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu,
na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu. Kwa nini?
kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake.
Kwa kuwa amemtazama unyonge wa mjakazi wake. Hapo tulia kwanza, anasema moyo wangu wamwadhimisha Bwana. Kwa nini? Amesema ametazama unyonge wa mjakazi wangu. Nini maana yake? Twende soma hapo chini tena.
Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa.
Tazama sasa, sio Yesu, usije kazi habari ya Yesu, Yesu bado. Anasema hivi, tazama kwa sababu ya kilichowekwa ndani yangu, vizazi vyote vitaniita mbarikiwa. Oh, haleluya, haleluya! Kwa sababu ya nilichokibeba, vizazi vyote vitaniita mbarikiwa. Sikiliza, Eli Yohana, ambacho Yohana Mbatizaji ni cha thamani ndani ya Elizabeti. Oh, Yesu ndani ya Mariamu ni cha thamani ndani ya Mariamu. Yohana anamtambulisha Elizabeti kuanzia tangu Yohana ameingia kwenye tumbo la Elizabeti, CV za Elizabeti zinaongezeka. Oh, Mungu alipoweka mpango wa Yesu Kristo azaliwe na Bikira Mariamu, historia ya Mariamu kinabadilika. Sikiliza, heshima ya Mariamu mjini inabadilika. Kwa nini inabadilika? Ni kwa sababu ya kile cha thamani alichokibeba ndani ya kwake. Mariamu anasema kuanzia leo sitakuwa wa kawaida. Mwanzoni anasema ya kwamba Bwana ameona unyonge wangu, ukoo wa kwetu ni ukoo uliodharaulika, familia ni familia iliyodharaulika, nilikuwa kasichana kasichoheshimiwa mtaani. Sasa kuanzia leo dunia nzima itaitwa niliyebarikiwa. Ni kiu yangu leo, kile cha thamani kilichoko ndani yako, acha na Bwana akidhihirishe, ibadilishe heshima yako mjini. Kinachotubadilisha wapendwa ni kile cha thamani kilichopandwa ndani yetu. Mariamu anasema isee, kuanzia leo sitakuwa mwanamke wa kawaida, dunia yote itaitwa niliyebarikiwa. Hajazungumzia habari ya Yesu, alizungumzia aliyebeba cha thamani, aliyebeba cha thamani. Kile cha thamani kinaweza kikabadilisha historia ya kwake. Haleluya, haleluya. Sikiliza, acha nichomeke na kitu kingine hapo. Kulikuwa na punda mmoja aliyekuwa amefungwa. Yesu akasema kamleteni yule punda, mfungueni. Mwenye punda akiwauliza, waambieni Bwana ana haja naye. Isikiliza, punda siku zote alikuwa akienda kuchungwa, anapigwa bakora, anafukuzwa. Siku moja alipombeba Yesu yule punda alisikia kutandikiwa. Alitandikiwa majani ya mitende na mavazi. Punda akakanyaga vitenge vya watu, akakanyaga nguo za watu. Sikiliza, si kwa sababu ya yeye, kwa sababu aliyembeba alipandisha thamani ya punda. Aliyembeba alipandisha thamani ya punda. Sasa watu wengine wakaongeza, wakasema hivi, maana Yesu alibaki mjini. Sasa sijajua yule punda alibaki mjini au alirudi nyumbani. Inawezekana alirudi nyumbani. Saa ya kurudi yule punda alitandikiwa majani na ya mitende au alitandikiwa vitenge. Mimi naamini hakutandikiwa tena, maana alipokuwa anarudi hakuwa na Yesu. Alitandikiwa kwa sababu amebeba cha thamani. Ndivyo ilivyo na kwako mpendwa, unacho cha thamani ndani. Hicho cha thamani kitabadilisha historia ya maisha yako. Mariamu akasema, kuanzia leo hawataniita wa kawaida, nitaitwa mbarikiwa. Na ndivyo ilivyo wapendwa, kile cha thamani kinaweza kikabadilisha historia za kwako. Wewe kazi yako ni moja tu, mwambie Bwana, kitambulisho cha thamani, kitambulisho cha thamani. Unajua, kwa kitambo kidogo, wakati Mariamu ni mjamzito, Yusufu mwenyewe alitaka kumkimbia. Mungu akamwambia Yusufu, usimkimbie Mariamu, alicho nacho ndani ni mimi nimekiweka, ni kitu cha thamani ambacho kitaleta wokovu wa ulimwengu. Katika kitu hicho ulimwengu atajua ya kwamba mimi ni Mungu. Mariamu akaaibika mtaani kwa sababu ya alichokibeba, kwamba kinadhalilisha kibinadamu. Ni msichana ambaye ameharibu maisha yake, lakini subiria kinachotokea kule mbele. Najua kwa sasa yamkini kuna watu wanaokudharau kama wokovu ni kitu sio cha thamani, wanaona kumpokea Yesu kwenye maisha yako kama sio kitu cha thamani. Saa inakuja hicho cha thamani, hata kama wanadamu leo hawakitambui, saa inakuja kitabadilisha historia ya maisha yako. Sikiliza, halo, mpaka leo Mariamu kuna watu wanamsujudia, Mariamu kuna watu wanamtaja kama mwanamke ambaye historia yake haitafutika mpaka Yesu atakaporudi, na ndivyo itakavyotokea. Sikiliza, hicho cha thamani ambacho tunakizungumzia, Mungu ameweka ndani yako, kitabadilisha historia ya maisha yako, kitakunyanyua, kitakutambulisha mjini. Jamani, Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako leo, muda wetu umeenda, muda umeenda, nimeachia kitu kidogo namna hiyo. Nataka ifike mahali Mungu afike mahali hicho kilichopandwa ndani yako kibadilishe historia ya maisha yako. Inawezekana wewe umefanana Mariamu, umefanana Mariamu, hali yako ni mbaya. Akasema Bwana ameona unyonge wangu. Wangapi anasema Bwana leo aone unyonge wangu, Bwana aone unyonge wangu. Inawezekana hicho kitu kitaweza kikakutoa kwenye umaskini. Hicho ulicho nacho kinaweza kikakutambulisha mjini. Hicho ulicho nacho kinaweza kikakupa jeuri mjini. Hicho ambacho kimepandwa cha thamani ndani yako kinaweza kikakutambulisha Tanzania na duniani kote, wakajua wewe kwa jina lako ukafahamika. Hicho kilichopandwa ndani yako, haijalishi familia kwenu ni duni kiasi gani, haijalishi mazingira unayokaa ni mazingira duni kiasi gani. Mariamu akasema ya kwamba tangu leo dunia nzima wataniita mbarikiwa kwa sababu ya hichi nilicho nacho ndani. Elizabeth alikiona, Mariamu akajua ya kwamba ninacho cha thamani. Nataka Elizabeth utakayekutana nacho atambue, na Roho Mtakatifu akupigie muhuri ya kwamba hichi kitu kwa hichi kitu, Mang'ola watanijua ya kwamba Mungu amenibariki. Dunia itajua ya kwamba Mungu amenibariki. Mkono wako kifuani, mimi na moyo wako mbele za Bwana. Tunaenda kwenye maombi, muda wetu umekimbia sana leo. Tupate muda wa maombi dakika chache. Mimi na moyo wako mbele za Bwana. Wangapi wanaamini wanacho cha thamani? Wanaoamini cha thamani, punga mkono juu. Mimi na moyo wako mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu mtakatifu kwa ajili ya watoto wako na watumishi wako hawa walioinua mikono yao juu, na wale ambao wanatusikiliza kupitia vyombo hivi, Bwana, walioko nyumbani, Mwokozi wa milele, najua kunacho cha thamani ulichokipanda ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kiu yangu na hamu yangu, e Bwana, kile cha thamani ulichokipanda ndani yao, e Bwana, kikatambulike, Mwokozi wa milele, katika jina la Yesu. Katika hicho cha thamani kama Yesu Kristo uliyepita ndani ya Mariamu, e Mungu mtakatifu, heshima ya Mariamu ilibadilika, e Bwana. Kwa nini Mungu mtakatifu? Kwa wokovu walio nao, maana kama Mariamu alikupokea kwenye tumbo la uzazi, mbona huyu amekupokea kwenye moyo wake, Bwana? Kwa nini usibadilishe historia ya maisha kwa kitendo cha kuingia kwenye moyo wake, Bwana? Katika jina la Yesu alitambulika kama mtu asiyefaa. Acha mataifa wamwite aliyebarikiwa, kwa sababu ndani ya moyo wake amekubeba wewe, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu mtakatifu, wako waliozaliwa kama ulia Yesu Kristo kwenye tumbo la Mariamu kwa uweza wa Mungu Baba, katika jina la Yesu, heshima ya Mariamu ikabadilika mjini, leo imeingia ndani ya moyo wa yule baba. Kwa Wakapata nguvu katika jina la Yesu. Hicho cha thamani kilichopandwa ndani yako na kikabadilishe historia ya maisha yako katika jina la Yesu. Hicho cha thamani inawezekana ni huduma, inawezekana ni kipawa fulani cha kufanya mambo fulani, na ikutambulishe mjini, na ikutambulishe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hicho cha thamani kilichoko ndani yako kikuinue, hicho cha thamani kilichoko ndani yako na kibadilishe historia yako ya uchumi. Hicho cha thamani kilichoko ndani yako na kibadilishe historia ya ndoa yako. Hicho cha thamani kilichoko ndani yako kikainue uzao wako na ikatambulishe ukoo wako kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Hicho cha thamani ambacho Mungu amekipanda ndani yako na kikakutambulishe, na kikakutambulishe kwenye ofisi unayofanyia kazi, kikakutambulishe kwenye hiyo ofisi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huu wokovu ulio nao kama cha thamani kikakutambulishe huko serikalini unakofanyia kazi, kwenye ofisi yako, hicho cha thamani ulicho nacho ndani, kikakupe heshima kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Kama Mariamu aliheshimika kwa sababu ya cha thamani alicho nacho ndani, acha hicho cha thamani kikabadilishe historia ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ikiwa ni kama wokovu, ni huduma na karama, vipawa mbalimbali ambavyo Mungu amewekeza ndani yako, na kikabadilishe historia ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama Yefta alitoka katikati ya mabaradhuli kwa sababu cha thamani kilikuwa ndani yake. Watoto wako ambao wako wanavuta bangi wameharibika, Mungu na akawatoe katikati ya watu wabaya kwa sababu ya kile cha thamani kilichoko ndani yao katika jina la Yesu. Kama Gideoni alitoka kwenye nyumba ya maskini, kwenye familia ya mzee Manase, kwenye hali ya umaskini kwa sababu ya kile cha thamani kilichoko ndani yake. Hicho cha thamani kikutambulishe kama mwamuzi wa ukoo, kama mwamuzi wa eneo kwa jina la Yesu. Hicho cha thamani kikakuinue, hicho cha thamani kikakutambulishe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu, pokea upako wa mabadiliko, pokea upako wa kuinuliwa, pokea upako na vitambulisho vya Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Twende tuombe kwa ajili ya mkutano.